الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqi llah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, yaqulu alhaq subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Siku moja Sayyiduna Musa alayhi salam alimuuliza Mola subhanahu wa ta'ala katika munajati zake, Ilahi khalaqta Adama biyadik wa fa'alta fa'alta wa fa'alta wa fa'alta kaifa shakarak. Mola subhanahu wa ta'ala akamletea wahi Sayyiduna Musa alayhi salam ya kumwambia kuwa alima anna dhalika minni fakanat ma'rifatuha dhalika fakanat ma'rifatu dhalika shukra. Sayyiduna Musa alayhi salam siku moja katika munajati zake na Mola subhanahu wa ta'ala, katika kumnadia kwake Mola subhanahu wa ta'ala, alimuuliza Mola subhanahu wa ta'ala, Ilahi, ewe Mola wangu, khalaqta Adama biyadik, umemuumba Sayyiduna Adam kwa mkono wako, umemuumba Sayyiduna Adam ya Rab, wa fa'alta wa fa'alta, na ukafanya ukaleta neema ukaleta mambo ya kheri, fakaifa shakarak, vipi alikushukuru Sayyiduna Adam alayhi salam? Mola subhanahu wa ta'ala akamletea wahi Sayyiduna Musa baada ya kuuliza swali kama hili, ikimwambia kuwa alima anna dhalika minni fakanat ma'rifatu dhalika shukra. Alifahamu ya kuwa neema zote ambazo kwamba nimemneemesha zimetoka kwangu. Kwa kutambua kuwa neema zimetoka kwangu, akawa ni mwenye kushukuru. Kule kutambua kuwa neema ni zangu ndo huko huko kushukuru, kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Na shukuru ndugu zangu katika iman, wanazuoni wakituelezea kuwa sarfu al-abdi jamia ma an'ama Allahu alayhi bihi fima khuliqa liajlihi. Shukr ni kupeleka neema zote, ni kupeleka matendo yako. Mola subhanahu wa ta'ala akakupatia miguu, Mola subhanahu wa ta'ala akakupatia mikono, Mola subhanahu wa ta'ala akakupatia mdomo na ikawa waweza kuzungumza. Basi vitu vyote hivi ambavyo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala aliyokupatia ukavipeleka kwa mambo ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio utapata baadhi ya wanawazuoni, ilikuwa mtu akiingia choni ashafanya haja yake, wakati wa kutoka sajada shukran lillahi ta'ala haithu sahala lahu at-ta'ama dukhulahu wa khurujahu. Mtu akiingia choni akishatoka choni anasujudu sijda ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa kitu gani? Haithu sahala lahu at-ta'am, wakati ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala amekisahilisha chakula kuingia katika wakati wa kula, na vile vile kile chakula amekisahilisha Mola subhanahu wa ta'ala wakati wa kutoka. Wewe ukiangalia ndugu zangu katika iman, ndo al-Imamu Al-Ghazali katika maneno yake akituambia kuwa arba'un la ya'rifu qadraha illa arba'atun, mambo manne hakuna mwenye kutambua thamani yake isipokuwa watu wanne. Akataja miongoni mwa haya mambo manne hakuna mwenye kutambua thamani ya siha isipokuwa wale ambao kwamba ni wagonjwa. Sasa ndio ukapata waja wema wakitoka chooni wanasujudu kushukran lillahi ta'ala haithu sahala lahu at-ta'am, wakati ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala amekisahilisha chakula kuingia na vile vile amekisahilisha kile chakula katika kutoka. Kwa sababu kuna watu ndugu zangu katika iman wala kupitia mapaipu, na kuna watu ambao kwamba haja zao zatoka kupitia mapaipu. Wewe Mola subhanahu wa ta'ala amekusahilishia ukaweza kula vizuri, Mola subhanahu wa ta'ala amekusahilishia ukaweza kile chakula kukitoa vizuri, basi ni neema hii ndugu zangu katika iman. Yafaa tumshukuru nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, lao tutazihesabu itakuwa hutomaliza ile idadi yake za zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kakupatia. Ndugu zangu katika imani, Nimetanguliza aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika suratu Al-Imran katika aya ya mwisho ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukirejea katika tafsiri ya al-Imam al-Baghawi akitafsiri hii aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba isbiru ala ta'atillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala na wanawazuoni watuambia ya kuwa ukitaka kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala uwe na shuuri ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hiyo kuzungumzisha, soma Qur'ani. Ukisoma Qur'an utapata shuur ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakuzungumzisha wewe mwanadamu, kwa sababu ukiangalia katika Qur'ani kuna ya ayuhan nas, ukiangalia katika Qur'ani kuna ya ayyuhalladhina amanu. Hizi zote ni khitab, ndugu zangu katika iman, ambazo kwamba zaja kwetu sisi Waislamu na sisi waumini ambao kwamba tuliomuamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na mambo ambayo kwamba aliyokuja nayo. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia ya ayyuhalladhina amanu sabiru, ndo topiki yetu, ndo maudhui yetu tumependa tuyazungumze siku ya leo ya kukumbushana kuhusu kusubiri katika mambo. Na wanazuoni katika jambo la kusubiri wakatuambia kuwa SUBRA imegawanyika sampuli tatu. Kuna SUBRA katika taa, na kuna SUBRA katika maasiya, na kuna SUBRA katika balaa na katika mitihani na katika shida ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe ili apate kukuonja. Sasa kuna kusubiri katika taa, bimaana kusubiri katika taa, ikawa wewe waja kufanya taa, ikawa wewe mambo yote ambayo kwamba ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wayafanya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika safari yake ya Isra wal Mi'raj akafika sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasikia kwato za Sayyiduna Bilal. Akasikia kwato za Sayyiduna Bilal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashangaa kitu gani Sayyiduna Bilal yukifanya mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa manzila kama haya na sharaf kama hii. Alivyorejea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamuuliza Sayyiduna Bilal, kitu gani ambacho kwamba wakifanya wewe mpaka ukapata sharaf na ukapata manzila ambayo kwamba uliyoyapata? Sayyiduna Bilal, ndugu zangu katika iman, akajibu kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia kuwa mimi sitoki na hadathi, mimi siwe na hadathi nikaenda kutoa kwenda kujisaidia, isipokuwa baada ya hapo na tawadhi na kuswali. Bimaana Sayyiduna Bilal kila akipatwa na haja akienda kutoa ile haja yake, baada hapo yatawadhi na kuswali. Angalia sabra katika nini? Katika taa, vile alivyosubiri katika taa mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akampandisha daraja Sayyiduna Bilal. Kwa hivyo wanazuoni wakatuambia kuwa kuna sabru katika taa, kusubiri katika kufanya taa, na vile vile wanazuoni wakatuambia kuwa kuna kusubiri katika maasi, bimaana ukana jambo ambalo kwamba ni la haramu, ukaona jambo ambalo kwamba si sawa na waweza kulifanya lile jambo, lakini wewe ukasubiri kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile wanazuoni wakatuambia kuna sabri ya kuwa mtu yuasubiri katika mitihani, kuwa kuna mtu ambaye kwamba yuasubiri katika shida ambazo kwamba alizozipata. Na ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, Mtume alipata tabu katika mitume yote ambayo kwamba iliyotumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna aliyepata tabu zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakafuatia wale wanne ambao kwamba idadi yao ni watano, ambao kwamba ni ulul azmi minar rusul, ambao kwamba hawa ulul azmi minar rusul ndio mitume ambayo kwamba iliyopata shida zaidi, ambao kwamba ni Muhammad, Ibrahimu, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun hum ulul azmi fa'lami, ambao kwamba wa kwanza ambao kwamba aliyopata tabu zaidi na akasubiri zaidi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile shida ambazo kwamba alizozipata Makka na ile SUBRA ambayo kwamba aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lao ni mimi na wewe hatutoweza kusubiri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kusubiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Makka yuwaswali, mara Makuraishi waja kumwekea uchafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashindwa kuinuka kulingamana na ule uchafu na yale matumbo ya ngamia ambayo kwamba yaliyoweka na Makuraishi.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasubiri na Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia aliyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ndugu zangu katika imani, tutataja namazij ambazo kwamba za watu walikuwa vipi katika kusubiri, kisha tujipime sisi na wao tuko vipi katika kusubiri katika mitihani ambayo kwamba Mtume Muhammad au Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotupatia. Angalia masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusubiri. Yule Sayyiduna Ammar ibn Yasir ambayo kwamba huyu sahaba aliuliwa babake akishuhudia kwa macho, aliuliwa mamake akishuhudia kwa macho, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuambia sabran ala Yasir, subirini watu wa Yasir ambao kama ni Sayyiduna Ammar na ndugu zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo watu kama hao ambao kwamba ni wenye kusubiri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, leo tumependa tukumbushane jambo kama hili la kusubiri, tujiangalie vipi sisi tuko vipi katika kadhia ya kusubiri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika suratul Asr ya kuwa wal asr innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja kuleta istithna, asema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba walioamini kisha wakafanya matendo ambayo kwamba ni mema, kisha watawasau bil haqi watawasau bis sabri, watu ambao kwamba wakapeana nasaha za haki na watu ambao kwamba wakahamizana kuhusu jambo ambalo kwamba ni la kusubiri. Bimaana lao wewe utaja kuudhiwa, usiwe ni mtu ambao kwamba ni mwenye kukasirika, uwe ni mtu ambao kwamba ni mwenye kusubiri kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sayyiduna Luqmanul Hakim akimpa nasaha kijana chake akimwambia, ya bunayya idha aradta an tuakhiya rajulan faaghadhibhu qabla dhalik fa in ansafaka inda ghadabihi wa illa fahdharhu. Sayyiduna Luqmanul Hakim akimpa nasaha kijana chake akamwambia, ya bunayya, ewe kijana changu, idha aradta an tuakhiya rajulan, pindi ukitaka kufanya undugu na mtu, ukitaka kuwa mtu awe ndugu yako, faaghadhibhu qabla dhalik, mkasirishe mwanzo, umpime yuko vipi. Asema fa in ansafaka inda ghadabihi wa illa fahdharhu, lau mtu atakuwa na insaf, lau mtu ataridhia, lau wewe utamuudhi lakini atakuwa ni mwenye kukusamehe, lau wewe utamuudhi atakuwa ni mwenye kusubiri. Asema huyo ndo mtu ambao kwamba yafaa ufanye naye undugu. Leo ukiudhiwa kidogo umekasirika, leo ukifanywa kitu kidogo umekasirika. Sasa SUBRA, ndugu zangu katika imani, huna. Angalia wanazuoni walikuwa vipi katika kusubiri. Ndio wanazuoni wakatuambia kuwa man sabara nala almuna wa man shakara hasana an-nu'ma. Wanazuoni walikuwa vipi katika kusubiri? Ukimsoma Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye kwamba watuambia kuwa alienda kusoma na filhali ni mtu mzima, ameenda kusoma kutafuta elimu na filhali yeye umri wake ni umri wa kiutu uzima, kaenda kule kusoma, ikawa vitu haviingii, kila akisoma vitu haviingii, kila akisoma apata tabu, ikabidi afunge safari, achukue virago vyake, atoke arege zake nyumbani. Soma, nakaa hapa nasoma, sipati faida yoyote, kila nikifundishwa sishiki, kila nikiambiwa hichi sifahamu. Kabidi achukue virago aondoke. Sasa ndugu zangu katika imani, alivyokuwa katika safari yake ya kurejea nyumbani kwao, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani akapita sehemu ikawa kiu imemshika, ataka kunywa maji, ikabidi aende kwenye kisima. Katika kisima hapa, ndugu zangu katika imani, akapata funzo Al-Hafidh Ibn Hajar, akapata funzo. Funzo gani ambalo kwamba alilolipata? Akapata ile kamba ambayo kwamba huvutiwa katika kutoa maji, kwa sababu visima vya zamani twavijua, watia ndoo, ile ndoo huifunga na kamba, kisha huirusha kwenye kisima, kisha waivuta upate kutoa maji. Sasa akaona ile kamba imekata jiwe, kwa sababu kule kuvutwa kila mara huvutwa, kila mara kuvutwa, mpaka ile kamba imeacha athari pale katika jiwe. Akapiga na mawazo Al-Hafidh, ikiwa kamba hii imesubiri tupo mpaka kamba ikaja kukata jiwe, kwa nini mimi nisiweze kwenda kusoma nikasubiri mpaka nikapata elimu? Ndo akaregea Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, akaenda kusubiri katika kusoma mpaka akawa ni mwanazuoni, akatunga kitabu na kukusanya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa kitabu ambacho kwamba chanasibishwa kwake Bulughul Marami. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, sabr, kusubiri katika mambo, kwa sababu mitihani ni yetu. Huwezi kukimbia mitihani namna itakavyokuwa, lakini jipambe na sifa ya kusubiri, tosheka tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna gani ya kusubiri. Angalia mwanachuoni mmoja siku moja alikuja kuulizwa ani sabri. Aliulizwa SUBRA, hebu tuambie SUBRA ni kitu gani? Sasa katika kule kuulizwa, mara ghafla kaja nge katika mgongo wake. Nge ikawa yamuuma, ikawa ametulia yule shekhe. Kujibu hawezi kujibu, ametulia. Kauliza, mbona huzungumzi? Sema na nge hapa. Sasa tuambie sisi tukuuliza kuhusu sabri ni kitu gani, hebu tuelezee. Akasema huyu shekhe, istahyaitu min Allahi an atakallama fi sabri wala asbiru. Angalia haya maneno ndugu zangu katika imani. Asema huyu shekhe, istahyaitu min Allah, nimeona haya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, an atakallama fi sabri, nizungumze kuhusu kusubiri, wala asbir, na mimi mwenyewe sisubiri kwa sababu nimeumwa na nge. Nimeumwa na nge. Sasa ndio maana nikasubiri ili nipate kuelezea kuhusu kusubiri. Lau ningaliumwa na nge kisha ikawa nina taharruk kisha nikamuondosha yule nge, ningalishindwa kuzungumza kuhusu kusubiri. Sasa huyu shekhe akaona haya akasema, istahyaitu min Allahi an atakallama fi sabri wala asbiru, nimeona haya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza kuhusu kusubiri na mimi mwenyewe sisubiri. Ndio maana nikatahammal, nikavumilia uchungu wa nge mpaka kaenda zake, mimi ndo nikazungumza kuhusu kusubiri. Ndugu zangu katika imani, SUBRA ndio yafaa tujipambe nayo sisi Waislamu. SUBRA, angalia wanawazuoni waliopita ilikuwa wakifurahi sana na mitihani, wakifurahi sana na ugonjwa. Kwa sababu gani? Wasema kuwa liajli anna fihi kafaratun lidhunub. Wewe ukiwa mgonjwa usilalamike, ukiwa mgonjwa kuwa ni mwenye kusubiri. Ukipatikana na mitihani, huna pesa, mambo hayaendi vizuri, wafungua duka, duka haliendi vizuri, basi subiri, kwa sababu ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia mimi na wewe ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sasa waja wema ndugu zangu katika imani, ilikuwa wakifurahi mtu akiwa mgonjwa, wakifurahi mtu akiwa na shida. Bimaana mtu nikiwa ni mgonjwa nafurahi, nikiwa na shida nafurahi. Kwa sababu gani? Watuambia kuwa liajli anna fihi kafaratun lidhunub, kwa sababu wewe ukiwa mgonjwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupatia mtihani wa ugonjwa, ujue kuna madhambi yako pale Mola Subhanahu wa Ta'ala hutaka kuyafuta. Ndio utaona katika tarehe watu wakubwa wakubwa, wanawazuoni wakubwa wakubwa walikufa kupitia ugonjwa, bibana walikuwa wagonjwa, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akawachukua, ikawa ule ugonjwa wao ni kafaratul lidhunub, kusamehewa madhambi yao ambayo kwamba wameyafanya. Na toba, uweza kuwa mgonjwa na usife, uweza ukawa mgonjwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akakuinusha na kupatia nguvu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa ile kafara ya madhambi imepita kwako wewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe kwa sababu wewe ni mtu ambaye kwamba uliyojipamba na sifa ya kusubiri. Ndugu zangu katika imani, yule Sayyiduna Hasan al-Basri katika maneno yake asema, jarrabna wa jarraba al-mujarribuna falam nara shay'an anfa'a min as-sabri bihi tudawa al-umur wa huwa la yudawa bighairi. Sayyiduna Hasan al-Basri ambao kama ni maaruf ghaniyun an at-ta'rif, katika maneno yake asema jarrabna wa jarraba al-mujarribuna falam nara shay'an anfa'a min as-sabr. Sema tumeangalia, tumetafuta kitu gani ambacho kwamba kina manfaa, wakasema na kusema kuwa hatujaona kitu ambacho kwamba kina manfaa zaidi kwa mwanadamu kama kusubiri. Kwa sababu gani? Asema bihi tudawa al-umur, kwa kule kusubiri Mola Subhanahu wa Ta'ala hutibu mambo. Wewe ukisubiri basi ujue Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo ambalo kwamba atalitibu. Ukisubiri katika mitihani, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataondosha mitihani yako. Ukisubiri katika mambo, Mola Subhanahu wa Ta'ala ile dawa yake itaondosha, lile jambo litakuwa liko vizuri. Ukisubiri katika ugonjwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataja kukuondoshea ule ugonjwa wako. Kwa hivyo wasema jarrabna wajarraba almujarribuna falam nara shay'an anfa'a min as-sabri bihi tudawa al-umur wa huwa la yudawa bighairihi. Sabri au kusubiri haitibiwi na kitu kingine, bali ile ile SUBRA yako ambayo kwamba uko nayo, kule kule kusubiri kwako waweza kutibu mambo mengine, lakini mambo mengine hayawezi kutibu nini? Kusubiri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, SUBRA ndio kitu muhimu au ndo sifa kubwa ambayo kwamba mwanadamu yafaa ajipambe nayo. Angalia Sayyiduna Suleiman alayhi salam, Katika maneno yake akasema, inna wajadna khaira aishina as-sabra. Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi assalam asema, inna wajadna khaira aishina as-sabra, sisi tumepata kuishi kwetu kwa uzuri, kuishi kwetu kwa furaha ni kwa ajili ya kusubiri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wewe wafanya biashara jipambe na sifa ya kusubiri. Wewe watafuta elimu jipambe na sifa ya kusubiri. Wewe una jambo, una mtihani ambayo kwamba umekusibu, na taban ukiwa na mtihani, yule mshairi atuambia kuwa ukiwa na mtihani fadhkur musabaka bin nabii Muhammadi wa idha atatka musibatun, pinda sema pindi ikikujilia wewe msiba, basi fadhkur musabaka bin nabii Muhammadin, taja na kumbuka msiba ambao kwamba uliompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata tabu jamani, Mtume alipata shida, Mtume amekaa siku kadhaa hali Mtume haingizi kitu chochote katika mdomo wake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cheo chake ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamwambia katika Qur'ani ya kuwa warafa'na laka dhikrak, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisubiri na vile vile akawafundisha maswahaba zake katika kusubiri, ndio maana dini ikatufikia kwa salama. Angalia kisa cha Sayyiduna Bilal. Sayyiduna Bilal ambao kwamba ni Mwafrika mwenzetu. Kisoma katika tarehe, Sayyiduna Bilal alikuwa ni Mwafrika kama sisi. Sasa Sayyiduna Bilal alikuwa vipi katika kusubiri na adhabu ambayo kwamba aliyoipata kwa Makureishi? Amechukuliwa Sayyiduna Bilal na Maka, kama tunavyofahamu wale ambao kwamba wameenda Maka, Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku tuende sehemu kama hiyo sisi. Wale ambao kwamba wameenda Maka, Maka ni sehemu ambayo kwamba imezungukwa na majabali. Sasa kuna majumba, lakini wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna majumba na majabali yamezunguka na jua lapiga. Sasa Sayyiduna Bilal akachukuliwa katika kuadhibiwa. Angalia namudhaj ya mwenzetu sahaba ambao kwamba ni Mwafrika mwenzetu ambao kwamba alipata daraja ya usahaba ambao kwamba ni Sayyiduna Bilal, akachukuliwa huyu bwana au huyu sahabiyul jalil na kupelekwa katika jua, katika jangwa, akalazwa Sayyiduna Bilal. Na siku laza tu ikawa jiwe limewekwa juu yake kama wanavyotuambia wenye tarehe, ikawa Sayyiduna Bilal hutandikwa Sayyiduna Bilal, toka katika Uislamu regea kwetu, toka katika Uislamu regea kwetu. Lakini Sayyiduna Bilal yupo ahad ahad ahad, amesubiri katika mtihani, amesubiri katika masaib, amesubiri katika shida, ndio mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisikia nani ambayo kwamba alikuwa akimuadhinia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nani ambayo kwamba alikuwa akiadhini wakati wa Mtume Muhammad Sayyiduna Bilal, ambao kwamba ndo maarufu muadhini wa Mtume Muhammad, lakini alipata tabu gani huyo? Lakini alijipamba na sifa gani? Sifa ya kusubiri. Ndo Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu atuambia, wasabru minal imani bimanzilati ar-ra'si minal jasad wala imana liman la sabra lah. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu akionyesha umuhimu wa kusubiri asema, wasabru minal iman, wasabru min, kusubiri kutokamana na iman, bimanzilati ar-ra'si minal jasad, ni sehemu ya kichwa katika mwili. Wewe ukiwa mwili wako hauna kichwa, sijui utakuita mtu gani wewe? Bimaana kwa kichwa chako ndo mtu wa kisawasawa. Sasa wewe na imani yako lazima ujipambe na kusubiri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ashatwambia ya kuwa siku ya Kiyama kuna watu ambao kwamba watapata daraja ambayo kwamba ni mzuri kwa Mola Subhanahu wa, lakini si kwa matendo yao bana. Wamepata daraja ambayo kwamba ni mzuri, lakini si kwa matendo yao, kwa kule kusubiri kwao. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapatia mitihani, ikawa ni watu ambao kwamba ni wenye kusubiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapatia daraja ambayo kwamba ni mzuri kwa kule kusubiri kwao. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, siku zote wenye kusema wasema ya kuwa baada ya dhiki ni faraja, lakini usubiri, Mola Subhanahu wa Ta'ala ile faraja ataileta mbele yako. Wewe ukoona misukosuko nyumbani kwako, ikiwa una tabu nyumbani kwako, ikiwa mambo hayaendi vizuri kazini kwako, ikiwa wewe wasoma ima madrasa au skuli hushiki, lakini usitoroke madrasa wala usitoroke skuli, jipambe na sifa ya kusubiri. Mwisho wa siku Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupiga kofi la fahamu na utakuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye kufahamu kwa ile SUBRA yako ambayo kwamba umejipamba nayo. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumza ni mengi, haswa katika mlango kama huu wa kusubiri, kwa sababu kama tulivyotanguliza kusema, lau si SUBRA, ndugu zangu katika imani, lau si SUBRA basi hungalikuwa Muislamu wewe. Lau si SUBRA mimi singalikuwa Muislamu, kwa sababu maswahaba walisubiri kule.
Angalia yule Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair ambao kwamba huyu sahaba alikuwa ni kwao wana pesa, kama tunavyosema lugha ya sasa ni matajiri kwao. Ni mtu ambao kwamba alikuwa akipita Maka pale, ile harufu ambayo kwamba iyoiacha ya harufu mzuri, si harufu zetu ambazo kwamba tunaziacha za majasho, harufu mzuri. Mus'ab ibn Umair akipita Maka akiacha, watoto washtuka, ajua huyu Mus'ab ibn Umair amepita hapa. Lakini angalia SUBRA yake ambayo kwamba iliyompelekea, aliacha vitu vyote hivi, aliacha utajiri nyumbani kwake, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasubiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati wa kufa kwake. Ikawa ile sanda haimtoshi Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, lakini SUBRA iliyompelekea sehemu kama hiyo mpaka akafa katika jihadi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshuhudia kuwa ni mtu ambaye kwamba ni wa peponi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nasaha ambayo kwamba tumeipenda tuitoe siku ya leo, tujifundishe au tuwe ni watu ambao kwamba tuliopambika na sifa ya kusubiri, kwa sababu mitihani huwezi kuikimbia. Mtihani Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupatia huwezi kukimbia namna itakavyokuwa, lazima ukubali matokeo. Kama wanavyosema wenyewe, lazima ukubali matokeo. Wewe mtu mzima, lakini mtihani umekusibu, basi kuwa ni mtu mwenye kusubiri. Wewe mtoto mdogo, mtihani umekusibu, kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kusubiri. Wewe wakati na kati, mtihani umekusibu, kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kusubiri. Ukisubiri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango yako ya kheri. Leo ukikaa na wale watu ambao kwamba waliokuwa matajiri, ukikaa na watu ambao kwamba waliokuwa matajiri, bi maana ni watu ambao kwamba wana pesa, wakikuelezea habari yao waliopitia kutafuta zile pesa, wewe utashindwa, kwa sababu watu walisubiri. Watu walisubiri wakapata pesa. Na vile vile ukikaa na wanazuoni waliosoma zikasomeka, si kama sisi, wakikuelezea wewe utashindwa kusubiri, kwa sababu watu walisoma katabu, lakini walijipamba na sifa ya kusubiri. Kwa hivyo wewe ambao kwamba upo, wataka mambo yako yaende vizuri, wataka mambo yako yatengee, wataka mambo yako yaende katika mstari ambao kwamba ulionyoka, basi pamba na sifa kama hii, jipambe na sifa kama hii ya kusubiri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambayo kwamba ni mwenye kusubiri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mambo yake. Wewe una biashara, ni mwenye kusubiri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea katika biashara yako. Wewe wasoma elimu, ni mwenye kusubiri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia elimu yako, sawa sawa ni elimu ya madrasa, sawa sawa ni elimu ya skuli. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tuhifadhike. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atunusuru tunusurike. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao kwamba waliopambika na sifa kama hii ya kusubiri, namna itakavyokuwa ile mitihani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokupatia, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe sifa ya kusubiri. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum.